Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mbunge wa zamani wa jimbo la Mbeya mjini ambaye anafahamika kama Joseph MBILINYI alimaarufu kama Sugu ameweza kuandika kitu ambacho kinahusiana na kupotea kwa Mdude Nyagali. Joseph MBILINYI ameweza kutumia jukwaa la mtandao wa Twitter kuzungumza juu ya hatua zipi zichukuliwe kutokana na kupotea kwa Mdude Nyagali. Ifahamike kwamba mwanasiasa huyo mkongwe nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa kuwa mwanaharakati nguli nchini Tanzania, Mdude Nyagali, kutokana na matamshi mbalimbali ambayo akiwa akitoa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na haki na namna mfumo wa demokrasia za nchini Tanzania unavyokuwa unakiuka misingi ya kidemokrasia. Nataka nikusomee kile ambacho Joseph MBILINYI ameandika katika mtandao wa Twitter, na nukuu: Mbeya tunamtafuta Mdude mitaani na hata mapolini, lakini wote tunajua wakiteka huwa wanasafirisha, yaani lintention mara nyingine mpaka mbali sana. Mfano Sativa walimtupa Katavi, mimi walinitupa Kawe, not be. Sasa kwa nini wabongo tusitoke nchi nzima tushirikiane kumtafuta maeneo yetu? Mpaka kifanyike nini ndio tuamke? Akaweka hashtag no reform no election, hashtag free Lissu, hashtag Mdude Nyaga, free Mdude Nyagali. Hayo ni maneno ambayo Joseph MBILINYI ameweza kuandika katika mtandao wa Twitter, lakini watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Wa kwanza hapa namuona Sativa mwenyewe ambaye ameweza kuzungumziwa katika chapisho la Joseph MBILINYI. Sativa anasema muda ndio huu, wananyasa wote wametoa muongozo. Lakini Tony anasema kitu cha kwanza kabisa baada ya tukio hili la utekaji wa Mdude kuripotiwa polisi, ambacho nilitarajia lingefanyika ni kutafuta ile Noah nyeusi iliyohusika kwenye tukio na kuikamata ili kuifanya uchunguzi wa kisayansi DNA na forensic investigation, yani blood test pamoja na fingerprint. Lakini Zigbam anasema sema kuna ushauri tukiutoa hapa najua watakukamata kabla ya kufanya. Lakini Ubuntu anasema mi naamini hao watu wanamsaka Mdude sasa wakaenda nyumbani kwa familia zao. Watu wanahofia kumteka na kuambia kwa lugha ya upendo, ndugu yetu, tunahofia kumpoteza mtoto wetu. Lakini pia Aden Bolito anasema kuna watu wanathibitisha kuwa wanajua watekaje kwa viashiria fulani fulani kuliko kwenda polini kumtafuta, kwani kwa nini wasiende nyumbani kwao? Hao watu wakakomae naye mpaka apatikane. Lakini Oscar Ndui anasema hizi ni kuignore leading ukitafuta mtu kivyako. Lakini Samil anasema kwa mujibu wa haya watu wana tweet Chadema wanafanya mambo mengi, au wapambane wenyewe, wasitegemee nguvu ya wananchi, watafeli pakubwa sana. Hayo ni maneno ambayo watu wameweza kutoa au maoni ambayo wameweza kutoa katika chapisho la Joseph MBILINYI katika mtandao wa Twitter. Jina langu ni Dio wa KOA TV, tukutane katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.